Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Sasa tunaenda kwenye swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, ambalo swali hilo litaulizwa kwa niaba yangu na Mheshimiwa Asha Abdalla Juma.
Asante mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga ambaye leo ni mwenyekiti, naomba swala lake 114 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, naomba majibu hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali lako Mheshimiwa Najma Murtaza Giga lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya jukumu la Jeshi la Magereza ni kuwapokea na kuwahifadhi magerezani wahalifu wa aina zote wanaoletwa kwa mujibu wa sheria pamoja na kanuni na taratibu za nchi. Sanjari na jukumu hilo, kanuni za uendeshaji wa magereza za mwaka 1967 zinaelekeza kuwa uhifadhi wa wahalifu magerezani utafanyika kwa kuzingatia utenganisho kwa vigezo vya jinsia, umri, kosa na kifungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa katika baadhi ya magereza yetu nchini, hususan magereza yenye mahabusu, suala la kuwatenganisha wahalifu kwa kuzingatia vigezo vya umri, kosa na kifungo limekuwa halizingatiwi kutokana na sababu ya msongamano wa mahabusu na uhaba wa mabweni, na hivyo kupelekea mahabusu kuchanganywa na wafungwa. Hata hivyo, katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imeshachukua hatua mbalimbali ikiwemo kujenga magereza katika wilaya zisizokuwa na magereza, kufanya upanuzi na kujenga mabweni kwenye magereza na kutoa elimu kwa wahalifu juu ya madhara hasi ya vitendo vya uhalifu katika jamii na kuto kujihusisha na vitendo hivyo katika maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda ieleweke kwamba kitendo cha wahalifu aina mbalimbali kuwemo magerezani au kuchanganywa hakuhalalishi wao kuendelea kutenda vitendo vyao vya uhalifu, kwani zipo sheria, kanuni na taratibu za magereza ambazo zinakataza na zinatoa adhabu kwa mhalifu endapo atabainika kufanya vitendo hivyo akiwa gerezani. Mathalan, kanuni ya makosa ya gerezani mwaka 67. Kanuni hii imeainisha makosa mbalimbali ambayo mhalifu hapaswi kuyafanya akiwa gerezani, sanjari na hatua za kuchukua na adhabu endapo itabainika ametenda kinyume chake. Hivyo msingi wa kanuni hii ni kuwataka wahalifu watambue kuwa wanapaswa wajirekebishe kwa kuachana na tabia ya kufanya vitendo vya uhalifu, na pia serikali inathamini na kulinda nguvu kazi yao.
Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa masuala mawili. Kwanza nianze kwa kupongeza serikali kwa jitihada kubwa za maboresho kwenye magereza, na pia tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pale alipotembelea gereza la Butimba na maelekezo aliyotoa na hatua zinazochukuliwa na serikali nzima katika kupunguza kadhia ya magereza. Kama tunavyofahamu kwamba gerezani sio kuzuri. Swala langu, je, serikali ina mkakati gani wa kuweka takwimu, data ya wakosaji makosa na adhabu wanazozipata wakiwa magerezani na kuziweka wazi takwimu hizi ili kuona kwamba udhibiti upo na kwamba haya makosa yanaendelea, yamedhibitiwa au yanapungua? Swala la pili, je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kufikiria kuweka wigo wa kutoa adhabu za kutumikia ndani ya jamii kwa wale ambao wana makosa ambayo si ya kuleta dhara kwenye jamii zaidi kuliko kuwarundika kwenye magereza? Kwa kuwa kufanya hivyo itaweza kupunguza mzigo mkubwa wa mkusanyiko magerezani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yake ya kwanza ilikuwa ni ushauri ambao tunapokea kuhusiana na takwimu kuziweka wazi. Lakini suala la pili ambayo aliuliza, kimsingi jambo hilo tunalo, tuna utaratibu ambao unaitwa kwa lugha ya Kiingereza extramural labor, ambao utaratibu huu kwa kawaida unatumika kutoa adhabu, kwa maana adhabu za vifungo vya nje kwa baadhi ya watuhumiwa kulingana na masharti na vigezo vilivyowekwa. Kwa utaratibu huo tunao na tunaendelea nao.
Mheshimiwa Gekul, Mheshimiwa Mwamoto,
Mbalimbali kuwemo magerezani au kuchanganywa hakuhalalishi wao kuendelea kutenda vitendo vyao vya uhalifu, kwani zipo sheria, kanuni na taratibu za magereza ambazo zinakataza na zinatoa adhabu kwa mhalifu endapo atabainika kufanya vitendo hivyo akiwa gerezani. Mathalan, kanuni ya makosa ya gerezani mwaka 67. Kanuni hii imeainisha makosa mbalimbali ambayo mhalifu hapaswi kuyafanya akiwa gerezani, sanjari na hatua za kuchukua na adhabu endapo itabainika ametenda kinyume chake. Hivyo msingi wa kanuni hii ni kuwataka wahalifu watambue kuwa wanapaswa wajirekebishe kwa kuachana na tabia ya kufanya vitendo vya uhalifu, na pia serikali inathamini na kulinda nguvu kazi yao.
Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa masuala mawili. Kwanza nianze kwa kupongeza serikali kwa jitihada kubwa za maboresho kwenye magereza, na pia tumeona juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pale alipotembelea gereza la Butimba na maelekezo aliyotoa na hatua zinazochukuliwa na serikali nzima katika kupunguza kadhia ya magereza. Kama tunavyofahamu kwamba gerezani sio kuzuri. Swala langu, je, serikali ina mkakati gani wa kuweka takwimu, data ya wakosaji makosa na adhabu wanazozipata wakiwa magerezani na kuziweka wazi takwimu hizi ili kuona kwamba udhibiti upo na kwamba haya makosa yanaendelea, yamedhibitiwa au yanapungua? Swala la pili, je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kufikiria kuweka wigo wa kutoa adhabu za kutumikia ndani ya jamii kwa wale ambao wana makosa ambayo si ya kuleta dhara kwenye jamii zaidi kuliko kuwarundika kwenye magereza? Kwa kuwa kufanya hivyo itaweza kupunguza mzigo mkubwa wa mkusanyiko magerezani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yake ya kwanza ilikuwa ni ushauri ambao tunapokea kuhusiana na takwimu kuziweka wazi. Lakini suala la pili ambayo aliuliza, kimsingi jambo hilo tunalo, tuna utaratibu ambao unaitwa kwa lugha ya Kiingereza extramural labor, ambao utaratibu huu kwa kawaida unatumika kutoa adhabu, kwa maana adhabu za vifungo vya nje kwa baadhi ya watuhumiwa kulingana na masharti na vigezo vilivyowekwa. Kwa utaratibu huo tunao na tunaendelea nao.
Mheshimiwa Gekul, Mheshimiwa Mwamoto na Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, gereza la Babati linadaiwa na BAWASA shilingi milioni 182 bili za maji. Hawajawahi kulipa. Manake wafungwa wanavyokuwa wengi na matumizi ya maji yanakuwa mengi. Muda mrefu watu wa BAWASA wamedai sana hiyo bili milioni 182. Naomba nifahamu ni lini serikali italipa deni hili la gereza la Babati kwa BAWASA.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nikiri kwamba taarifa za hilo deni ndio nazipokea hapa. Kwa hiyo nachoweza kumhakikishia Mheshimiwa mbunge ni kwamba baada ya kujibu maswali tutafuatilia tuweze kujua ni kwa nini deni hilo halijalipwa na ili tuweze kuangalia utaratibu wa kuweza kulipa pale ambapo tutakuwa tumepata kasma ya ulipaji wa madeni kama tunavyofanya katika maeneo magereza mengine nchini.
Mheshimiwa Mwamoto.
Nashukuru kwa kunipa swali Mheshimiwa. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba magereza nyingi nchini zina mlundikano mkubwa wa wafungwa, lakini wapo wafungwa ambao wamefungwa kwa ajili ya kesi ndogo ndogo, kwa mfano wizi wa kuku, kugombana na waume zao na kadhalika, na wamefungwa kwa sababu ya kukosa faini. Sasa je, serikali kwa kuwa ni faini hizo ni ndogo, serikali haioni sasa kuna haja ya wafungwa hao kuwatoa na kufanya shughuli za kijamii nje ya jamii ili waweze kufidia fedha hizo ambazo serikali inapoteza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, umemwelewa? Majibu basi ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venus Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naye pia nimhakikishie kwamba utaratibu upo. Tuna idara maalum chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo inashughulika na wanasema huduma za jamii. Moja kati ya jukumu lake ni kuhakikisha kwamba inazingatia aina ya wafungwa wenye sifa kama ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja ili kuweza kuwapatia kazi zingine za kufanya nje, pamoja na utaratibu mwingine ambao nimeuzungumza wakati najibu swala la nyongeza, swala la msingi la Mheshimiwa Biasha Bala Juma. Kwa utaratibu huo tunao.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu kwamba wanadhurika vijana mahabusu kwa kuona tabia za wale wafungwa, wabakaji, wezi na madawa ya kulevya, lakini tumeshuhudia kina mama wanakuja wajawazito wanajifungulia gerezani. Kuna kina mama wanakamatwa wakiwa na watoto, wanakuwa nao gerezani, wanachangamana na hao watu ambao wana tabia za tofauti tofauti, na tunajua kabisa kwamba mtoto mchanga kuanzia 0 age mpaka 5 years anakuwa ndio muda ambao anajifunza na kuweza kuweka vitu akilini. Sasa anakuwa kwenye makuzi ya gerezani, anafuata zile tabia ambazo hazina maadili kabisa. Je, serikali ni kwa nini sasa isitafute mbadala kama inashindwa kuwapa dhamana hawa mahabusu wenye watoto? Ni kwa nini isitenge sehemu kabisa ya wamama wajawazito na wamama wanaonyonyesha waweze kukaa na wale watoto mpaka watakapofikia umri wa kuweza kuwatoa gerezani, kuliko kuchangamana, wanaona wale kina mama saa nyingine wako uchi, wako hivi, ni tabia mbaya na haiwatendei haki hao watoto. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Esther Matiko. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto hawa wanaruhusika kuchukuliwa na familia zao. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafungwa, kina mama ambao wana watoto, wanapofikia umri baada ya kuacha kunyonyesha, mara nyingi huchukuliwa na jamaa zao. Hata hivyo, kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kubakia magerezani aidha kwa sababu ya kukosa jamaa kuangalia nje, kuna utaratibu mzuri ambao unaandaliwa. Na mimi binafsi nimetembelea magereza mengi sana, na ninapotembelea kwenye magereza hayo hutembelea katika maeneo hapa ya wanawake, na katika mambo ambayo tunaangalia, moja ni hilo, tunahakikisha kwamba watoto wale wanapata elimu, wanaandaliwa mazingira mazuri na wanasoma hata katika shule za nje ya gereza. Kwa kimsingi jambo hili tunaliangalia kwa uzito wa aina yake ili kuhakikisha kwamba watoto wale hawapati madhara ya kisaikolojia wakati wanapokuwa magereza. Hata hivyo, niendelee kutoa wito kwa kina mama kujiepusha na kufanya vitendo vya kihalifu ili kuepusha kuwaingiza katika matatizo watoto wao hasa wanapokuwa katika umri mdogo.